Yameshazungumzwa na viongozi waliotangulia. Mimi nimekuja tena kwa ajili ya shukurani. Ninawashukuru sana wananchi wa Chiwezi, moja, kwa kuendelea kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana wananchi wa Chiwezi kwa kuendelea kukiunga chama changu cha Mapinduzi mkono. Ninawashukuru sana kwa hilo. Ninawashukuru sana wananchi wa Chiwezi ujumla kuliunga mkono baraza la madiwani kupitia mwenyekiti wetu wa halmashauri. Niwashukuru sana. Na nitawaeleza tu kwa kifupi. Kata ya Chiwezi ndio kata ambayo iliongoza kwa kutoa kura nyingi sana kwa CCM kuliko kata yoyote katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Tulipata kura karibu 4534, wakati wenzetu wa upande wa pili walipata kura 130. Kwa hiyo unaweza kuona kata ya Chiwezi ilitoa kura kwa kiwango gani. Kwa hiyo idadi ya kura mlizozitoa mnastahili maendeleo hivyo hivyo kuliko maeneo mengine. Na mimi nimeliahidi hilo na nitalifanya hilo kwa vitendo, na kazi imeanza kuonekana kama ambavyo nyinyi wenyewe mmeiona. Jambo la kwanza, tangu mmenichagua, nitayasema kwa ujumla kwa jimbo zima la Tunduma, lakini nitasema vile vile yale tuliyoyafanya katika kata ya Chiwezi. Kwenye upande wa elimu, ninaamini changamoto ya miundombinu, sisi halmashauri ya mji wa Tunduma tunawezekana tukawa tumefanya makubwa kuliko halmashauri zote. Kwa cha kwanza, katika kata ya Chiwezi tunajenga shule ya kisasa ya sekondari ya thamani ya bilioni 4 fedha za Kitanzania kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita katika eneo la Namole. Ujenzi unaendelea pale. Tutajenga madarasa, tutajenga mabweni, tutajenga nyumba za walimu, tutajenga viwanja vya michezo, tunaleta biashara kubwa kwa wananchi wa Chiwezi. Hilo linaendelea na makubaliano yetu ndani ya mwaka mmoja shule iwe imekwisha, ili tulete wanafunzi, tulete wafanyakazi na wananchi wetu wengine hapa watapata kazi katika eneo la shule ya sekondari ya Namole ya wasichana. Hiyo kazi tumeifanya. Lakini ndani ya mji wa Tunduma tumeendelea kujenga shule za sekondari. Tumejenga shule ya sekondari Maporomoko yenye thamani ya bilioni 1.2, shule ya kisasa, na yenyewe itakuwa na kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Na sasa hivi tumeshaifungua, wanafunzi wameanza. Shule ya mfano iko barabarani pale, kila mtu akipita anaona kazi tuliyoifanya. Tunajenga shule ya sekondari Uwanjani kwa kaka yangu Kayombo pale, shule ya sekondari ya gorofa. Hayo ndio mambo ambayo tunayafanya, na niwahakikishie kata zote, sijui kata ya Mwanankobiro pale, nikuhakikishie kakangu, tunakuja kujenga shule ya gorofa pale, hatumalizi miaka mitano. Nimeyasema haya kwa sababu masuala ya elimu nchini, kusimamia elimu ya msingi, vitano vya afya ndani ya mwaka mmoja. Cha kwanza, kituo cha afya Chiwezi, hiki hapa nyinyi wote ni mashuhuda. Tumeleta fedha hapa milioni 500. Tuko katika hatua za mwisho, ujenzi utakamilika, tutawaletea madaktari, tutawaletea na wauguzi wengine kuhakikisha kituo kinafunguliwa. Hilo nitalifanya. Tumejenga kituo cha afya Chipaka na chenyewe kipo katika hatua za mwisho kama kilivyo kituo cha afya cha Chiwezi. Kazi imefanyika. Tumejenga kituo cha afya cha Chapwa kwa kaka yangu pale Siame. Tumejenga, kiko kwenye hatua ya mwisho. Tunajenga kituo cha afya, ujenzi unaendelea hivi ninavyozungumza, kwa mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri Mwakakati pale.
Kituo cha afya, kazi inaendelea. Tunajenga kituo cha afya kata ya Mpande kwa kaka yangu Salumu pale. Kazi hizo tunazifanya na tumezifanya ndani ya muda mfupi. Kwa nini tuliamua kuwekeza katika afya? Kituo cha afya Tunduma kilikuwa kimezidiwa sana. Kituo kimoja kinazalisha watoto sio chini ya 600 kwa mwezi mmoja. Maana yake Tunduma kila mwezi tunaanzisha shule mpya.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri na kazi kubwa aliyotufanyia wana Chiwezi. Lakini nikushukuru sana sana kipekee wewe binafsi kwa kazi nzuri na kubwa uliotufanyia wananchi wa kata Chiwezi.
Usisahau subscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.